It is very important for us to look at this election against what is the competition. Our competitors have run away from this debate in total contempt to the people of Kenya, because it's not William Ruto who is going to make this choice. It is the people of Kenya that we are speaking to. They have very little regard for the people of Kenya. They think the deep state is going to make the decision. They think that the system is going to make the decision. I want to tell the people of Kenya tonight that they are the ones who will make the decision on the 9th of August. Their vote is what will make the next government happen. And I want to encourage them to disregard the propaganda, the mobilization of chiefs and all these people and the provincial administration and the whole of this contempt and madharau, and tell them tarehe 9 mwezi wa 8 wa Kenya, ninyi ndio mtaamua serikali ambayo inakuja. Na mimi nawaambia serikali ya Kenya Kwanza itapunguza gharama ya maisha. Tutahakikisha kwamba watoto wetu milioni 5 wako na ajira. Tutahakikisha kwamba kila mmoja wetu anaweza kwenda hospitali na kuwe na bima ya afya, na tunaweza pia tutahakikisha kwamba kuna maji na watoto wetu wanasoma. Tuko na mpango. Tarehe 9 mwezi wa 8 waamuke, wapige kura, watengeneze serikali, tuende mbele pamoja.
Shukran sana, Mr. Deputy President. Honorable Dr. William Ruto, thank you for making the time for us tonight.
Thank you very much.
That's right.